Tanga, shusha tanga, mapambano, mapambano, mapambano! Zanzibar mpya, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya! Wazanzibari, Wazanzibari, uko tayari?
Tupo tayari, Tupo tayari.
Uko tayari? Asanteni sana. Mwenyekiti wa mkoa ndugu Ali Juma, mwenyekiti wa jimbo ndugu Yunus Hamad Salum, katibu wetu wa jimbo ndugu Muhammad Maalim Khamis, mshika fedha wetu wa jimbo ndugu Hamad Hassan Hamad, mkurugenzi habari ndugu Juma Khalif Omar, mkurugenzi mipango na chaguzi Said Bala Said, mwenyekiti wa vijana mkoa ndugu Malik Juma, ndugu zangu nyote viongozi mliopo hapa, wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo, wageni waalikwa, asalamu alaikum. Hamjambo. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kutujalia siku ya leo Jumapili tuko katika jimbo la Pangawe, tunajipanga kwa uchaguzi na ushindi 2025. Pili, tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya shukrani hizo, sasa kabisa naomba kuwashukuruni nyote kwa kunialika katika shughuli hii. Niwe mgeni rasmi wa ufunguzi wa mkutano huu mkuu wa jimbo la Pangawe. Naamini kwamba si bure bure tu, lakini mnaamini kama Pangawe imo ndani ya sakafu ya moyo wangu, na naamini kwamba mashirikiano mlionipa mwaka 2015 mara hii yatazidi mara 10 zaidi. Nimekubali kuja kushiriki katika mkutano huu, kufungua mkutano huu, kwa kuwa na imani thabiti na uongozi na viongozi na wananchi wa jimbo la Pangawe, kwamba wananchi wa Pangawe wanajitambua, kwamba wananchi wa Pangawe wanajua azma ya chama chao cha ACT ni nini. Tujiunge pamoja katika chama cha ACT. Kwa sababu ya mambo hayo yote niliyozungumza, nasema kwamba nipo hapa kufungua mkutano huu moja kwa moja kuwaambia viongozi wa mkutano mkuu mlipo hapa kwamba tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja katika uchaguzi huu wa 2025, na tutahakikisha tunashinda ushindi mkubwa. Natoa wito kwa viongozi wenzangu mko hapa kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kuona kwamba tangu hivi leo tunajitayarisha na uchaguzi huu, na hatua ya mwanzo ni kwenda katika daftari la wapiga kura. Naomba tujitoe sote viongozi, tupite nyumba kwa nyumba, tushajiishe wananchi wote Ambao kwamba hawamo katika daftari waingizwe katika daftari la kupiga kura. Naamini hivi karibuni tutakuwa na uanzishaji daftari hapa katika jimbo la Pangawe, au sio? Kwa hivyo kuanzia kesho, Allahumma amina, tuwache kazi zote tulizo nazo, tuhakikishe kwamba kila anastahiki anaandikwa, na lazima tuanze kesho. Ukakamavu huu hauwezi kuanza siku ya uchaguzi, lazima uanze kesho. Humo katika daftari utapigaje kura? Jamani, tuhakikishe vijana wetu wote waliofikia umri wanaandikishwa katika daftari la kupiga kura. Naomba sana, bado muda upo, lazima tuhakikishe vijana wetu wote ambao hawana vitambulisho vya Mzanzibari wapate vitambulisho vya Mzanzibari kwa hila yoyote, kwa njia yoyote. Sijui umenifahamu? Daftari linaanza kesho na litakuja tena mara nyingine. Kwa hivyo muhimu ni namba, au sio? Uchaguzi ni namba. Ukakamavu baada ya kuwa na namba. Katika nchi hii haki upewi, haki ukang'ang'anue upewe, uipate, au sio? Maana yuko mmoja akasema hapa, watatoa watoi, ala mwangoja kutoa, hakuna hatakakupa hapa, na atakupa hakuna bwana. Hakikisha una namba nzuri za kupiga kura, hakikisha watu wote wamekwenda kupiga kura. Baada ya kupiga kura unalinda kura zako, umeshinda, unachukua jimbo lako. Si umenielewa? Lakini watatoa, hawatoi, wanataka, hawataki, hamna bwana. Lazima Pangawe mwena msemo huu, pisha njia, ACT Wazalendo inakuja. Ondoka njiani, ACT Wazalendo inakuja. Lazima mweke bulldozer, mnaingia kwa nguvu zote. Sasa nachoombeni sana, muhakikishe kwamba vijana wetu wanakwenda kuandikishwa katika daftari. Na hii kazi msifikiri inafanyika bure bure, lazima mfanye kazi nyumba kwa nyumba. Kuna wengine wana kila sifa ya kuandikishwa, lakini tu wengine uzembe, wengine kutojitambua, wengine alifanya busy sana. Lakini tukiwa nao bega kwa bega watajiandikisha. Kweli si kweli? Hasa viongozi mjitoe jamani, viongozi mjitoe, viongozi mjitoe, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, ili kila mtu aandikishwe. Tufahamina sana. Jimbo la Pangawe zuri sana, lakini linataka kufanywa kazi. Linataka kufanya vipi kazi? Tulifanyie kazi jimbo, tulifanyie haki jimbo hili, tusidharau. Na nataka niwaambie, CCM wameshindwa kutuletea yale matakwa yetu Wazanzibari. Wazanzibari tuna matakwa yetu sisi. Tujiulize, yale matakwa tunayotaka yametimizwa? CCM imeshindwa kutimiza matakwa Wazanzibari, waondoke. Nani ambao watatosha CCM? CCM itaondoshwa na sisi ACT Wazalendo. Hakuna mwingine kuondosha hapa, ni sisi ACT Wazalendo. Mwenyezi Mungu atatusaidia pindi pona sisi tukijisaidia. Tusitarajie kwa itakuja kudra Mwenyezi Mungu kama sisi hatukufanya kazi.
Kwa hivyo tufanye kazi ya ziada viongozi. Naamini katika mkutano huu mtafanya mambo mbalimbali, lakini mtajiandaa juu ya mikakati ya ushindi 2025. Mko tayari? Mko tayari? Naomba mikono juu kama mko tayari. Asanteni sana. Tushajiandaa na ushindi wa 2025. Sasa kazi kwenu nyinyi huku chini, kwa sababu nyinyi ndio wapiga kura na nyinyi ndio mnapiga kura. Sasa ndugu zangu, msizubae mkachekwa. Pangawe tunataka hii panga hii ikate kate, vipande vipande. Sawa jamani, tunalitaka jimbo la Pangawe ima faima. Mko tayari? Mko tayari? Basi mimi sina maneno. Maneno yangu mimi ni hayo. Tunataka hili jimbo. 2020 ilikuwa kuna uchaguzi, lakini 2015 tulifanya uchaguzi mzuri na tulishinda. Kweli si kweli? Hasa hakuna sababu kwa nini 2025 tushindwe, hakuna. Na tunazo sababu za kutaka ushindi huu. Naomba kuona mwakilishi mbunge wa Pangawe, mwakilishi anaapishwa Baraza la Wawakilishi, mbunge anaapishwa Dodoma, na madiwani wetu, diwani upo? Madiwani wetu wanaapishwa katika baraza la mji. Madiwani watatu watoke hapa, sawa? Pangawe tunakudaini viongozi watano. Madiwani wangapi? Madiwani wangapi? Mwakilishi, mbunge, madiwani, mwakilishi, mbunge. Mkishatupatia viongozi hao watano, automatic kura za rais zitakuwa rais wa Zanzibar nyingi na kura za rais wa Tanzania nyingi. Sijui nifahamu sana, sijui. Hamuwezi kuja mkasema kwamba tumeshinda kura za urais lakini mwakilishi hatuna. Itakuwa hesabu hapo zimewapiga chenga. Sawa jamani, lazima hapa mushinde nafasi tano hizo. Mahesabu automatic, hata wakataka kuiba hawapati tena. Mahesabu yako automatic. Rais wa Tanzania itakuwa kura ziko juu, rais wa Zanzibar kura ziko juu. Kwa hivyo nakuombeni sana, hesabu inaanzia moja, au sio? Mna shehia sita, mna shehia Kinuni, mna shehia ya Majogoo, sijui mwenye Majogoo huko, kuna Uzi hapa, kuna Kijitoupele na Pangawe yenyewe, au sio? Hizi shehia hizi mzungukie kila leo, mulinde kura zenu, muongeze kura zenu. Basi tumenifahamu. Baada ya hapo uchaguzi ukija, na imani kwamba tutapata madiwani watatu, tutapata mwakilishi wetu, mbunge wetu, na kura za rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman Pangawe ziwe kwenye 95% isishuke hapa. Na Watanzania isishuke hapa. Jamani, mpo? Mie salamu zangu ni hizo, sina jengine bwana. Mimi nataka jimbo, nataka jimbo mkubwa, nataka jimbo bibie, jimbo. Hamna jimbo, sina haja Pangawe mie. Wani ni nyie hamna jimbo? Jamani, si mpo? Nataka jimbo, twataka jimbo hili. Wacheni mchezo, cheza huko yashakwisha sasa. Hasa tufanye kazi tupate jimbo. Si mpo? Waandaeni wagombea madhubuti, musichague wagombea hahehohe, watatuhangaisha hapa. Tafuteni wagombea madhubuti wenye msimamo, wachapa kazi, wajafanye kazi hapa. Mkiweka mgombea takataka, mmekwisha. Hiyo urembo sijui urembo toka juu. Ekeni wafanya kazi, wachapa kazi hapa, na sote tushirikiane, tulikwamue jimbo la Pangawe. Jimbo hali yake mmeliona hii, kama halina mwenyewe, kama nyumba iliyohamwa. Mliona jamaa, mlioni? Shida tupu katika jimbo, dhiki tupu katika jimbo, maradhi matupu katika jimbo. Kama nakuombeni, acheni yote mlionayo, lipiganieni jimbo la Pangawe. Jimbo zuri, lina kila aina ya sifa, lakini jimbo limekosa uongozi kwa muda mrefu sana. Hii ni huzuni kubwa sana, inasikitisha sana. Lazima jimbo tulipate na tuje tuonyeshe mfano jimbo linaongozwa vipi na jimbo linaendelea vipi. Sawa jamani? Hilo kwa jimbo la Pangawe. Lakini nataka kukumbusha, natoa wito kwa chama cha ACT Wazalendo chote, tujiandae kwa uchaguzi 2025. Ushindi ni wetu. Ushindi wa rais, ushindi wa wawakilishi na madiwani ni kwetu, kwa sababu CCM imeshindwa, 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 imevunja matumaini kabisa Wazanzibari. Wazanzibari ni mtaka soko nyie. Wazanzibari wanataka mamlaka kamili ya Zanzibar. Huo ndo msingi. Huwezi kufanya maendeleo yote kama wewe huna nchi. My friend, huna nchi, huna utu. Wewe si mtu bwana, huna utu. Kila kitu wewe unaamuliwa, hakuna anayekutambua. Wewe hujitambui, watu hakutambui, upo upo tu hivi. Namna gani shekhe? Tunataka mamlaka ya Zanzibar ili kila Mzanzibari aheshimike duniani, na hapo ndio maendeleo yatakayokuja yatamnufaisha kila Mzanzibari. Jamani, mpo? Tunataka mamlaka kamili kwa Zanzibar ili kila Mzanzibari apate heshima na utu na ubinadamu. Hawezi kufaidi matunda ya nchi yake mtu kama hakujitawala. Ile tusidanganyane. Utakuwa maisha wewe ni mtumwa tu, ungoje watu Dodoma waamue, wewe ukufuate. Mpaka lini jamani? Mpaka lini? Hii miaka hii haitoshi bado eh?
Sisi tumeanza katika siasa na huyu bwana huyu Sheikh Almadua hapa na huyu Sheikh huyu hapo na wengine wote hapo. Hatuna ndevu nyeupe sisi bwana, nyeusi, ala hata kuzitia dawa nyeusi. Sasa hivi ndevu nyeupe. Naona haya, Mwenyezi Mungu atujalie tusife kabla kuikomboa Zanzibar. Tukishakomboa Zanzibar, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake, tuko radhi fi dunia al-akhirah. Lakini Zanzibar inahuzunisha sana, Zanzibar inasikitisha sana. Hatuna kauli, tumedhibitiwa mikono, miguu, midomo, mashikio, pua, hatupati kuvuta pumzi, na bado watu wanafurahi wakaenda katika bunge wacheza kiuno. Mzanzibari ati huyo, huyo si Mzanzibari, lazima ana mushkil. Kwa hivyo jamani, tukilikomboa jimbo la Pangawe tumekomboa Zanzibar. Tukiliwachia jimbo la Pangawe, hasara kwa Wazanzibari wote. Juhudi ya kila mmoja wetu, jimbo la Pangawe, jimbo la Nungwi, jimbo la Micheweni, jimbo la Konde, jimbo la Kiwani, jimbo la Mkoani, jimbo la Chake, kwa pamoja tukishirikiana tunaikomboa Zanzibar. Lakini juhudi itaanzia kwa kila mmoja wetu, kwa kila jimbo letu, kwa pamoja tutaikomboa Zanzibar. Wakati ni sasa. Zanzibar inalia, Zanzibar inalia, Zanzibar inavuja damu, Zanzibar inalia. Ni sisi, ni sisi wa kuikomboa Zanzibar, si mwingine yoyote. Asikudanganye mtu yoyote. Kwa hivyo vijana, kama mmelala laleni, si wazee hatujalala. Sisi tunapiga nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtakaofaidika na matunda ya Zanzibar, si wapi tena, tumekwisha. Kwa hivyo natoa wito kwa ACT wote Zanzibar, tuwache kulala, tusirudi nyuma, tusonge mbele, tuhakikishe kwamba ACT inashinda 2025. Tuhakikishe kwamba nchi hii ya Zanzibar haiwezi kukomboka bila ya ushindi wa ACT Wazalendo. Sijui mmenifahamu? Kwa hivyo mimi nimemaliza maneno yangu ni hayo tu, na kuombeni sana. Kesho mkiamka asubuhi mmeshajipanga kwenda moja kwa moja katika daftari. Pangawe jimbo zuri, Pangawe jimbo tunalolitaka. Acheni mchezo, fanyeni kazi, tuikomboe Pangawe. Mko tayari? Haya, mimi najua kama daftari ni gharama. Kwa bahati nzuri hapa hamjaniomba wala hamjasema kama kuna gharama au kuna shida. Najua pesa nyingi mnazo za kufanya hiyo kazi ya daftari, au sio? Lakini kwa sababu Pangawe imo katika moyo wangu, nasema na mimi nichangie.